Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na moja kati ya mchezaji ambaye anakipiga kule Uarabuni kwa maana ya klabu ya Al Talaba, lakini pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars, ni Simon Happygod Msuva. Tutakwenda kuzungumza naye kipindi hiki ambacho amerejea hapa nchini Tanzania. Yako mengi ya kuzungumza naye. Naitwa Bertha, nyuma kamera ni Amani Ndimbo. Kupitia PMBet maisha ni mepesi. Nenda kabashiri kupitia www.pmbet.co.tz. Lakini pia kwa wewe mwenye simu ndogo bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Simon, habari yako?
Salama, vipi?
Uko vizuri?
Niko poa.
Umeonaje hali ya Tanzania mara baada ya kurejea nchini?
Hali ya hewa nzuri nimeipenda. Huko kuna joto sio la hatari.
Hivi kule kuna joto eh?
Joto mpaka nafika nyuzi joto 50. Sasa hiyo balaa, hiyo balaa.
Watu wengi wanafikirigi bwana kule Uarabuni hali ni ya ubaridi ubaridi.
Ano, kuna time yake, kuna time ya baridi alafu kuna time ya joto. Sasa hivi ni kipindi chake cha joto. Kwa hiyo joto lipo kali sana. Joto kali sana.
Okay. Sawa, hebu tuambie, tupe experience ya maisha ya huko yapoje, ukitofautisha na maisha ya hapa.
Maisha utofauti ni watu tu na lugha basi, lakini maisha ndo yale yale. Maisha ni yale yale. Nafikiri labda kwa sababu mimi sio mtembeaji sana ninapofika kuna nchi za watu, kwa hiyo kuna vitu vingi inawezekana nikawa sivijui, ila mimi kwangu mimi naona maisha utofauti sio mkubwa sana. Yeah, sio mkubwa sana.
Mara nyingi nikizungumza na wachezaji ambao wanacheza nje, wakirudi hapa nyumbani wanasema bwana, nchi zingine hizi za watu kunakuwa kuna ubaguzi wa rangi, lakini wewe ni mchezaji ambaye unaongoza kucheza ligi za nje. Hebu tuambie, huko Uarabuni ni kweli unakabiliana na changamoto hizo?
Changamoto sehemu yote ya kazi, changamoto zipo. Hata hapa Tanzania unaweza kukutana na changamoto yoyote ile ya kikazi, lakini kikubwa unatakiwa tu focus na kazi yako. Lakini pia Warabuni kuna wanazo tabia zao ambazo wanazozijua wao. Mimi sifikirii sana kwenye tabia zao. Mimi ninachoangalia nini kimenipeleka pale, nitakachokutana nacho najua naweza nikakabiliana nacho. Kuna tukio moja nafikiri lilitokeaga, watu wengi waliliona na Watanzania wengi waliliongea, hata nyie waandishi mliliona na kuna baadhi waliweza kuliposti lile tukio, hawakulipenda nafikiri la penalty, japo ni utoto pia ameuleta yule ndugu yangu, rafiki yangu pia alitamani yeye apige, lakini nilipiga mimi.
Lile la penalty lile na watu wengi
Ila watu wengi walichukulia kwamba amenibagua.
kwa njia tofauti. Mara baada ya pale sasa, Simon Msuva, nini kiliendelea mlivyorudi vyumbani?
Kiukweli hatukuongea chochote.
Eh?
Yeah, mimi nilionyesha, mimi nilichukizwa, lakini sikumuonesha kama nilichukizwa. So mpira ulivyoisha tulifurahi kwa pamoja kwa sababu tulishinda ile mechi. Nafikiri nakumbuka tulishinda goli 4. Tulifurahi kwa pamoja. Baada ya hapo kocha akasema kesho mazoezini na kikao wewe na mwenzako, lakini nitaanza na wewe afu nitafuata na yeye. Kwa hiyo kaongea na sisi kila mtu kwa wakati wake, afu baadaye akatuita kwa pamoja. Tukawa tayari tushima. Yaani yeye alikutaka kutupatanisha, lakini ilikuwa tayari sisi tushapatana muda mrefu.
Mshapatana.
Mimi nimefika mazoezini, nimekutana naye kwenye dressing room, tumeweza kuongea, tumefurahi kwa sababu ananijua mimi ni mtu wa jokes jokes, napenda utani utani. Basi imeshaisha, yani ni mambo ya mpira tu.
Sawa, Simon, kila changamoto na namna yake mtu ambavyo anaipokea, kila mtu na mapokeo yake. Zinapokuja changamoto kama hizo, na nafahamu hiyo moja, lakini pia ziko nyingine ambazo hatuzifahamu. Wewe kama mchezaji mzoefu, lakini pia huwa unaweza vipi kusurvive sasa, kuweza kuishi nazo na kuchukulia kama tu ni changamoto za kawaida?
Mimi nafikiri kwenye kazi kuna changamoto nyingi sana, na hasa kwenye nchi za watu, ila mimi kwangu mimi naweza nikasema hizi changamoto ndo zinatujenga. Bila changamoto huwezi kufika sehemu. Mimi na kwa upande wangu naweza nikasema changamoto ndo zimenifikisha hapa nilipo. Ukiacha changamoto kipindi niko Tanzania nacheza Yanga, nakutana na changamoto nje, kwa nini nisiweze kupambana nazo? Ni kwa sababu nina nia ya kutaka kufanikiwa, nina nia ya kutaka kufika mbali. Kwa hiyo siwezi kufikiria kwamba hii changamoto itanirudisha nyuma, na ndio maana kila siku namshukuru Mungu kwa uzima anaonipa, na kila siku namshukuru Mungu kila ninapomaliza mkataba basi naweza kupata ofa tena nchi hizo hizo za Kiarabu, kama sio hapo hapo nilipo basi nchi nyingine ya Kiarabu. Ni kwa sababu gani? Ni juhudi zangu, nidhamu yangu na kupambana kwangu, kwa sababu na ucheshi, vyote kwa pamoja.
Na ucheshi.
Wananipenda kwa sababu wanasema ni mcheshi. Ndio.
Sawa, nafahamu we ni mchezaji ambaye una experience kubwa, lakini pia tamaduni za nchi ambazo umekwenda hazijawahi kuwa kikwazo kwako kwa namna yoyote?
Mimi nafikiri tamaduni hazijawahi kuwa kikwazo kikubwa. Mimi muda, ndio maana nimekwambia mimi muda mwingi nakuwaga niko nikimaliza mazoezi nakuwa niko kwangu.
Sana sana nimetoka nimeenda supermarket, nimenunua vitu vyangu vya ndani, nimerudi ndani. Basi sina mishemishe za kusema niende wapi, niende wapi. Lugha Kiarabu mimi akinipigi chenga hii.
MSUVA, tusalimiane Kiarabu.
Unajua sasa kunijibu?
Nitajitahidi. Yes, na Google hapa. Mambo.
Kwesi.
Uko vizuri?
Yeah, kwesi tamam.
Bwana kinapanda bwana. Sawa, Msuva, tuhamie hapa sasa nyumbani kwetu kwa maana ya Tanzania. Hebu nipe utofauti mkubwa katika ligi za wenzetu huko nje na ligi ya hapa Tanzania ambayo umeshawahi kucheza.
Utofauti upo kidogo, sio sana. Upo kidogo. Unajua ukisema infrastructure za kwao na za kwetu kuna utofauti kidogo. Wao wenzetu bwana kikweli wametuzidi kwenye viwanja. Nikisema viwanja vingi wenzetu vina ubora. Sisi vya kwetu vina ubora lakini ni vichache. Kwa hiyo kama ni vichache tunakosa kuona vile vipaji halisia, kwa sababu hata mimi nikisema hivyo naweza nikaingizia kitu kimoja. Mimi ni ambassador sasa hivi wa Safari.
Yeah.
Ni kila mtu anafahamu. Ni chief ambaye naweza nikakaa nikaangalia talent, lakini sometimes unashindwa kumuona mchezaji vizuri kwa sababu pia changamoto labda ya viwanja. Ila tuna talent nyingi sana Tanzania na tunahitaji sana kukuza vijana. Sisi tumepita katika changamoto zetu huko chini, lakini hawa vijana ambao wako sasa hivi kuna changamoto watapitia, ila wasipitie kama sisi ambazo tumepitia. Ndio maana nimezungumzia kwamba changamoto yetu kubwa nyumbani ni viwanja. Wenzetu viwanja kule wanavyo vingi bora, alafu pia wana kategori nyingi ambazo wanazitunza. Sisi sio kwamba tutunze wachezaji, tunajitahidi kutunza wachezaji, lakini sometimes wanapotea. Yaani hatujui wameenda wapi. Inawezekana labda under 17 ya timu ya taifa labda mwaka jana hatujui labda imeenda wapi, lakini TFF unajua wenyewe jinsi gani wanavyo organize na wachezaji ambao wanawachagua na jinsi gani wanawatunza. Ndio maana unaona wametengeneza vituo tofauti tofauti, kuna kituo kule Tanga. Ya, nafikiri hii yote ni jinsi gani ya kuendelea kukuza vipaji na kuendelea kuvitunza. Hii pia nimependa pia hata kwa upande wa TFF kwa sababu nilienda Tanga camp timu ya taifa, tulienda tukawaona kategori tofauti tofauti. Ile mimi nilipenda. Sasa vile tutapata talents nyingi na tutapata timu ya taifa, tutapata timu bora za vilabu vyetu hivi vya Tanzania.
Okay.
Ndio.
Umeshawahi kwenda Morocco kucheza. Tulimuona mchezaji wa Young Africans Stephane Aziz Ki alienda kule katika michuano ya World Cup na jina lake likawa linatajwa kwamba anaweza akapunguzwa katika kikosi hicho. Pengine Simon, kwa namna ambavyo unaufahamu uwezo wa Stephane Aziz Ki lakini pia na ligi za Morocco zilivyo, pengine ulitegemea jina lake lingepunguzwa ama kwa uwezo wake uliamini kwamba anastahili kuwepo?
Mimi nafikiri niliona hizi habari zime kwenye mitandao, ila naweza nikalijibu kwa ufupi kama mchezaji.
Sawa sawa.
Mimi silijibu kiufundi kama kocha, nalijibu tu kiuchezaji.
Ndio.
Mimi nimecheza Wydad, nimecheza Morocco, ligi ya Morocco najua ugumu wake, najua pia changamoto zake. Aziz Ki ameingia short time katika ile club. Siwezi kuanza kumzungumzia kwa nini hakuperform. Sidhani kama ameweza kupata hata pre-season na timu. Siwezi ku doubt kwamba eti kwa nini Aziz Ki wamemtoa kwenye timu au wamesema uwezo wake ni mdogo. Nafikiri ni adaptation tu ile kwenye timu, labda hakuipata, hajapata ile ya time ya kucheza kwenye timu.
Sawa sawa.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Mimi ni mchezaji mpira kwamba ukikosa ile ya time kwenye timu huwezi kuonekana kwa haraka. Na pia kuna bahati, inawezekana bahati yake pia haikuwa pale kwa wakati huu. Na ndio maana umeona watu wengi wanasema amekuja, wamemtesti, anaonekana kama bado. Mimi kwa upande wangu bado still Aziz Ki ni best of yani ni best player kwangu mimi. Yani Aziz Ki nimemuona alivyokuwa anacheza Yanga na nimeona msimu wake uliopita amecheza vizuri na amekuwa msaada mkubwa Yanga. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia kwamba Aziz Ki alikuwa hana kiwango bora.
Hana kiwango bora.
Kiwango bora anacho na ana ubora wake, lakini pia kwa upande wake labda ni hiyo tu kwamba amepata muda mfupi kwenye club, hakupata ile ya time ya kuonesha uwezo wake na kucheza kwenye ligi. Nafikiri angepata nafasi labda kama mwalimu kidogo alivyoingia, kuna kitu kingebadilika kwenye ile timu na Aziz wangemjua. Na sijawahi kuona mchezaji wa mguu wa kushoto hajui mpira katika maisha yangu.
Ni kweli kabisa.
Yaani kama unajiona mchezaji, yani mchezaji yote na mguu wa kushoto hajui mpira, da tafuta kazi nyingine.
Tafuta kazi nyingine. Achana na huo mchongo.
Achana na mpira, achana na mpira, achana na mpira.
Sasa unafuatilia ligi ya Tanzania lakini?
Sana mimi naangalia Azam.
Oh.
Nayo kwenye simu naangalia Kila mechi inayochezwa kama napata nafasi, kama nakuwa siendi mazoezini naangalia ya.
Sawa, huku kwenye ligi yetu bwana, top scorer wa ligi ni Jean Charles ambaye anatokea klabu ya Simba, lakini mchezaji mwenye tuzo nyingi ni Pacome Zouzoua.
Yeah.
Hapa kuna maoni ya watu wengi. Nani unamuona MVP wa msimu huu 24-25 ulioisha? Kwa mtazamo wako tu.
Wacheza. Mimi kwa mtazamo wangu, kwa sababu nimeangalia ligi. Kiukweli this season Yanga wanastahili vitu vingi sana. Nisiwe muongo. Simba wana timu nzuri. Wana timu nzuri, lakini Yanga wana deserve kupata vitu vingi. Nikisema wana deserve kupata vitu vingi, ukiangalia Simba wachezaji wao wengi wapi? Unajua watu wanashindwa kuelewa. Simba wachezaji wao wengi wapya. Ndio hicho ninachozungumzia, kuna ile airtime inahitajika. Japo hivi vilabu vikubwa vihitaji hivyo vitu. Vinahitaji unapokuja ni hapo hapo. Lakini kuna ile muunganiko kuna timu pia unahitajika. Kwa hivyo vitu vyote inabidi wakae waangalie wapi wanatakiwa wajipange. Ila Simba ni timu kubwa, ni timu nzuri na hakuna mtu ambaye asiyejua Simba. Ila Yanga this season wanastahili vitu vingi sana. Wameweza kufanya vitu vingi na ukiangalia hata mechi zao nyingi wameweza kufunga goli zaidi ya moja. Na anafunga mchezaji yoyote kwenye timu. Sasa kama timu anaweza kafunga midfield na anaweza midfield anaweza kana goli zaidi ya 6 7. Na maana hiyo timu ni nzuri, hiyo timu imejipanga. Hiyo timu pia na wachezaji quality. Sijasema Simba hawana wachezaji quality, ila kuna ninachozungumzia mimi kuna ule muunganiko ya wachezaji.
Wachezaji.
Wale msimu ujao watakuja kuwa wazuri zaidi ya hivi ninavyozungumza. Kama kweli wataweza kuzingatia ambayo mimi nayasema. Sio kwamba wabadilishe timu yao wafanye nini, no. Mimi kwa upande wangu ninachokiona ndio ninachokizungumza. Timu yao ni nzuri, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo wao wanahitaji kuviweka sawa, uongozi wao ndio wanafahamu. Mimi ni Mtanzania, nazungumza Kitanzania, sizungumzi kishabiki, nazungumza kama mchezaji. Yanga wana deserve kupata vitu vingi na Pacome ni mchezaji ambaye anastahili kuwa MVP kwa sababu ni mchezaji ambaye amefanya vitu vikubwa japo kwa muda mchache tu, yani kwa kipindi kifupi tu, lakini ameonesha. Tofauti na Aziz Ki toka ameanza non stop mpaka anamaliza mpaka anafika mwisho, unaona kabisa Aziz yani watu wameanza kumsema toka huko hata hajakuwa mfungaji bora ile mwaka jana. Kwa hiyo
Kwa mantiki hiyo wewe unamuona ni Pacome.
yeah, AHOUA ni mchezaji mzuri, ni fundi pia. Napenda jinsi anavyocheza uwanjani, anafunga magoli mazuri ya free kick sometime naona. Ana utulivu. Lakini Pacome amezungukwa na watu. Yaani nikisema amezungukwa na watu, ana watu ambao unaona kabisa
Watu kazi.
wanamsaidia. Kwa hiyo ana deserve. Kizuri kiseme, sio hatuwezi kuficha. Wachezaji wengi hata ukiwauliza watasema Pacome. Wengi wakiuliza watasema Pacome. Wana deserve vitu vingi sana wachezaji wa Yanga.
Kuna kauli umesema hapo, wewe ni Mtanzania uongee kishabiki, na wewe pia ni mchezaji, kuna baadhi ya vitu unavijua.
Yeah, siongee kishabiki. Ni mchezaji. Kesho na kesho kutwa nitakuja Simba, kesho na kesho kutwa nitakuja Yanga, kesho na kesho nitakuja Azam.
Okay. Hivi ni kiongozi gani huwa unawasiliana naye sana wa hizi timu za hapa ligi kuu?
Mimi bwana kidogo nawasiliana na kiongozi wa Simba, nawasiliana na anaitwa nani? Jina lake linanitoka kidogo. Kiacha Mangungu.
Try again.
Try again, ni rafiki yangu pia. Na ananikubali. Yanga always Eris.
Eris. Nasemekana Eris mtu wako wa karibu sana huyu.
Huyo au kitambo sana toka anaanza tu kuingia Yanga ile tulikuwa marafiki. Kwa hiyo ni marafiki ni muda mrefu. Yaani mimi na yeye marafiki muda mrefu sana. Na ni pia ni marafiki wa wachezaji, watu wa sio wa mpira pia na marafiki zake. Kwa hiyo tuko hivyo, tuna relationship nzuri.
Hivi kuna namna mshawahi kupigana simu siku moja mkashauriana baadhi ya vitu kuhusiana na mpira na engineer?
Yeah. Sure, yeah, tunaongea vitu vingi sometime ananiambiaga bwana, yani sometime nikifanya vizuri akiwa naona anafunga magoli
Na naifuatilia vizuri ligi yenu eh?
ananiambia hongera, naona steka, ananitaga steka, naona mambo yako steka hivyo, tunataniana. Ni watu wa mpira tu, tunakuwa tunataniana taniana, ni watu wa mpira.
Sawa sawa.
Hata Azam Popat.
Popa.
Yani mimi sio mtu mmoja, mimi na watu wengi ambao nazungumza nao kiukweli.
Sawa sawa.
Ya, kwa sababu nimeishi nao vizuri. Ndio maana nasema kesho na kesho kutwa naweza nikarudi Azam, kesho na kesho kutwa nitacheza Simba au nitacheza Yanga. Kwa hiyo klabu yoyote ambayo nitakayorudi kuja kucheza, basi Mungu kwa wakati huo ndo amejalia nicheze.
Na tutegemee siku moja ukaja kumalizia labda mpira wako kwa hapa nyumbani, kwa sababu tumemuona Himid Mao amerejea nyumbani Azam FC. Hili pia tulitegemee kwa Simon Msuva.
Zidane karudi. Zidane anaitwa. Yeah, kila kitu kinawezekana. Anything happen, Mungu atajalia tu nitarudi. Itafika wakati wangu nitarudi. Ila this time timu yoyote tu.
Na timu yoyote ile, sio lazima iwe ile uliotoka.
No, yani siwezi kusema eti Timu yoyote, priority yangu ya kwanza lazima nitawapa Yanga.
Hiyo ndio ya kwanza.
Kwa sababu ni watu ambao ndio nilipotokea na washabiki wengi wanajua Simon katoka hapa na tumemlea, tunampenda.
Yes.
Sio kwamba washabiki wa Simba, wa Azam na timu zingine wanipendi, no, nazungumzia ile priority yangu kwamba ni timu ambayo nilikuwa nimetoka, wamenilea vizuri na nimeweza kutokea pale. Kwa hiyo siwezi kusema uongo. Nawashukuru kwa yote ambayo nimeweza kushare nao mpaka hapa nilipofika ni wao. Kwa hiyo yule naweza nikaenda Azam au nikaenda Simba, lakini bado ule uhusiano wangu mimi mzuri na Yanga upo ya.
Hivi kauli ya Mayele kipindi kile ilikupa nguvu kiasi gani, Simon?
Ndio maana nasema yule sio mshabiki, yule ni mcheza mpira. Ameongea kimpira tu. Alinipigaga simu siku moja akaniambia kuna nini, kwa nini timu ya taifa upo? Nikamwambia no, mimi siwezi kukuambia eti kwa nini timu ya taifa sipo. Unavyoona mimi sipo, na kama wewe pia sometimes labda kama hujaitwa kwenye timu yako ya taifa ya Kongo. Ila alichosema hapana bwana, mwalimu anakuhofia sana, nahisi kama mnataka kutufanyia surprise nyinyi. Kocha wako anaonekana kama vile amekuseti wewe uje kutuua Tanzania.
Sawa sawa.
Nikamwambia hapana, mimi sipo. Kweli? Tunakupigia video.
Akapiga.
Kapiga video, mimi niko Iraki. Ya, nakumbuka nilikuwa niko Iraki. Tunakupigia video tukuone kweli, wao walikuwa wako kambini. Kocha akaniona akanisalimia. Kamwambia kocha sio na wasiwasi. Mimi sipo bwana. Mimi sipo.
Sawa sawa. Ulitokea msiba hapa wa rafiki, baba wa rafiki yako ambaye ni Bwana Ali Samatta, alifiwa na baba yake, na ule msiba bwana, kuna namna watu walianza kuzungumza kitofauti kusema kwamba bwana, mbona baadhi ya wachezaji hawaendi msibani, shida ni nini? Lakini kwako Simon Msuva, tunafahamu kwamba Samatta ni rafiki yako sana wa karibu. Taarifa uliipokeaje? Lakini pia kama mchezaji, neno gani ambalo pengine ulimwambia Samatta la kumfariji?
Samatta mimi sio rafiki, ni zaidi ya ndugu. Wanaweza watu wasijue. Mimi kwangu Samatta sio rafiki, zaidi ya ndugu, zaidi ya brother, kwa sababu mimi yule amenipita kiumri na vingine pia amenipita. Yeye ni mtu ambaye ameanza kwenye soka, sisi tulikuwa tuko nyuma yake. Kwa hiyo namu-appreciate, na siku zote huaga nikiwa kwenye media yoyote huaga sizungumzagi vibaya kuhusu Samatta, kwa sababu najua maisha yetu tuliotokea, tumesaidiana vitu vingi, siwezi kuvimention hapa nini kanisaidia au mimi nini nimemsaidia, lakini Mungu aendelee kumbless yule jamaa, ana roho ya peke yake, watu ambao wasiomjua. Lakini pia ni kapteni pia. Kapteni wa timu yetu ya taifa, bado tunaye sana. Ni msaidizi. Ukiacha Imidi, ukiacha Kapombe, wote hawa ni experience player kwenye timu yetu ya taifa. Yeah. Lakini nikisema nimzungumzie na pia hata tatizo lake lilomkuta la msiba, kweli niliwasiliana naye nikampa pole, na sisi tuna group letu la timu yetu ya taifa, tuliweza kumpa pole na tuliweza kufanya maarifa kila kitu kwenye group letu. Kuna michango yetu pia, likitokea tatizo lolote, iwe sherehe, kama mtu anaoa, ikitokea msiba, huwa tuna michango yetu mule. Kwa tuliweza kuwakilisha michango, lakini kila mtu ameongea naye private, mimi nimeongea naye na pia nilimwambia mimi sipo, niko eti Morocco, niko Iraki, namalizia ligi. Nikamwambia mimi nitawatuma familia yangu watakuja,
Kuwakilisha.
akaenda baba na mama, hawakuweza kuonana, lakini baba na mama yangu walienda Mbagala kule wapi Chamazi. Lakini mimi pia naendelea kuwasiliana naye, nataka nikitoka hapa niangalie jinsi gani ya kutaka kuonana naye yeye, kwa sababu lazima niende nikaonana naye, nimpe pole.
Mkaonane naye. Sawa sawa.
Unajua haya yamemtokea leo mwenzetu, kesho na kesho kutwa yatanitokea mimi, yatamtokea mwingine. Kwa hiyo kikubwa ni ubinadamu na jinsi gani tunaishi.
Mara ya mwisho Msuva, mimi naongea na baba yake Samatta, miongoni mwa wachezaji ambao yeye binafsi alinitajia wa timu ya taifa, akaniambia kwamba hawa ni vijana wangu mimi, na mpaka sasa hivi naona hii ndio ngome ya Taifa Stars. Akataja jina lako pamoja na la Samatta. Utamkumbuka kwa lipi mzee Samatta kwenye yale makuzi yake, lakini pia hata malezi yake, ucheshi wake?
Mzee Samatta ni mcheshi kwa kweli. Alikuwa mcheshi, Mungu amrehemu kwa alipo, na mimi siwezi kumzungumzia sana. Kikubwa tu alikuwa, mimi nishakutana naye kama mara moja tu kwenye historia yangu. Akaweza kuniambia wewe ni mchezaji mzuri sana. Napenda jinsi unavyocheza na mwenzako, mnavyoshirikiana. Napenda sana. Endelea, utafika mbali zaidi. Hilo ndio neno ambalo aliweza kuniambia mimi. Kwa hiyo mimi siwezi kumuongelea vitu vingi, ila ni mtu ambaye ni baba ambaye mcheshi, Alikuwa akikutana na wachezaji.
Okay.
Hata mimi Samatta nikikaa naye chumbani, sometimes anaanza kuniambia masuala ya baba yake hivyo, tunachekeshana. Lakini Mungu ndio hivyo, yuko mbele za haki, tunamuombea huko alipo.
Okay. Amin.
Kikubwa tuangalie tena masuala mengine, maisha mengine yaendelee na vingine pia vizidi tunamuombea kwa kweli, tunamuombea.
Maisha yaendelee. Sawa, hebu tumalize na kikosi chako bora cha 24 25. Umeniambia unafuatilia vizuri sana ligi yetu. Tuanze hapo. Tuanze kwa kocha.
Mama ni surprise sana. Ni surprise.
Jitahidi.
Kikosi bora. Kocha lazima utampa tu kocha bora ni ambaye amechukua ubingwa.
Aliyechukua ubingwa ndo kocha bora.
Ndio kocha bora.
Kwa hapo Hamdi Milod hapo. Golikipa
Golikipa siku zote na Diarra.
Diarra.
Wa Yanga, si ndio? Namba 2 mimi nitamweka Kapombe. Namba 3 nitamweka Tshabalala, ambao ndugu zangu kila siku wanaambiwa wamechoka, wamezeeka.
Umri umeenda.
Ndo nchi yetu tutafanyaje, lakini bado sana wale wanahitajika sana kwenye game,
Nguvu yao inahitajika.
wanahitajika kwenye klabu na timu yetu ya taifa pia. Mimi nawaomba tu kila siku wasiteteleke na maneno ambayo watu ni challenge tu pia wana challenge, lakini kikubwa wanatakiwa waendelee kufocus na maisha yao kwa sababu pia wana familia zao.
Sahihi.
Kwa mimi kila mimi nikionaga vile waga na sipendezewi kiukweli yani, sipendezewi. Ni wachezaji wazuri na washafanya makubwa hapa Tanzania na bado wanaendelea. Kwa mimi kwangu hao ni mafulbeki bora kwangu mimi.
Okay.
Nikija katikati nitamweka Diki, nitamweka na yule Chemaloni. Ana rasta yule, si ndio?
Wa Simba huyo.
Wa Simba. Alafu namba 6 siku zote anachezaga Aucho. Na ndo namweka kwenye kikosi changu Aucho.
Aucho anakaa na nani?
Aucho bwana hapo katikati bwana. Aucho hapo katikati anakaa na Yaya Zaidi. Yaya Zaidi ananifurahisha kweli yani. Kani surprise sana mdogo wangu. Yaya Zaidi ulikuwa unajua anacheza namba ngapi? Alikuwa anacheza winga yule.
Winga.
Nashangaa amekuwa midfield yani ndani ndio amekuwa hatari.
Kawa midfield.
Mpaka namwambia wewe mbona umeni surprise? Kiukweli anacheza vizuri, ana deserve. Inawezekana watu wakawa wamfuatilia wamuone.
Kweli kabisa.
Lakini ni mchezaji mzuri, mimi namweka namba 8. Winga moja namweka Pacome, winga moja namweka Ahoua. Alafu hapa juu namweka yule anaitwa Drogba Mzize.
Mzize.
Mimi ana deserve sana. Kama ananisikia na yeye atafute timu hata nje jamani.
Si anagombaniwa lakini huyo.
Anatakiwa sasa hivi acheze nje Mzize jamani.
Kwa namshauri acheze nje.
Namshauri yani, namshauri sana. Yaani interview akiona basi natamani sana yani, kwa sababu mimi natamani acheze nje yani tuisaidie nchi yetu yani taifa letu. Mimi napenda taifa letu tusionekane Simoni Samatta.
Samata.
Why yani tuonekane Simoni Samatta, timu ikifungwa wanaangaliwa Simoni na Samatta. Hapana, iko hivyo. Tuna wachezaji wengi wana deserve kucheza nje. Sio yeye tu, wapo wengi. Namweka yeye pale juu anasimama na Mpanzu.
Panzu, Kibisawala. Hivi unamuonaje Kibisawala?
Na ni Mpanzu? Ni mchezaji mzuri, naweza nikamweka hata winga, lakini nimeweza kumweka pale, sitaki ahangaike sana.
Unamuonaje Kibisawala lakini style yake ya uchezaji na kukosha kwa namna gani?
No, ni mchezaji mzuri, anaweza kucheza kokote, anaweza kucheza winga, anaweza kucheza striker. Mimi nimeweza kumweka striker kwa sababu ana deserve kucheza striker. Na mimi naona kama winga anachelewa. Mimi nataka yule acheze striker yule. Kwa pale juu namweka yeye na Mzize.
Na Mzize. Sawa sawa. Bwana mimi.
Iko kikosi changu bora. Japo wapo wachezaji wengi ambao sijawa mention hapa, hatuwezi kumaliza. Tawataja hadi wa Dodoma hapa.
Na haimaanishi kwamba sio bora.
Tawataja wa Ken Gold. Wapo pia ni bora, lakini nimeweza kuwataja kwa haraka.
Sawa, Msuva, mimi ni kushukuru sana kwa muda wako. Kama PMTV tunasema asante sana kwa muda wako.
Nashukuru.
Nashukuru sana.
Karibu tena Tanzania.
Asante, nipo kwenye jiji la lawama.
Jiji la raha, wana karaha ukipenda.
Ni kweli, lakini raha Tanzania, raha bwana. Tanzania tuna upendo mkubwa sana na nimependa yani tunavyoishi.
Sawa sawa. Sawa, tarehe 26 tunafahamu mna mchezo Safari dhidi ya Young Africans. Tutegemee kukuona ukiwepo hapo.
Ya mimi kwa uwezo wa Mungu tuombe tu Mungu nitakuwepo, kwa sababu mimi ndo kama nilivyosema mwanzo, mimi ni chief scout wa Safari na timu yangu najua imejiandaa vizuri, japo sikuwepo hiki kipindi, nilikuwa niko kwenye majukumu yangu mengine, ila tarehe 26 watu wasikose, waje kwa wingi, waje kuishuhudia timu yetu ya Safari jinsi tulivyoichagua. Naamini tutatoa vipaji pale na naamini Safari siku zote huwa ni mabingwa. Nikisema mabingwa inafahamika, sisi ni mabingwa, ni machampion. Kwa hiyo mimi nitakuwepo pale, nitashirikiana na benchi langu la ufundi pale nitakuwa nalo. Pengine najua Yanga wana maandalizi yao, lakini sisi kama Safari tuna maandalizi yetu na naamini vijana wako vizuri, na hivi ninavyoongea naamini wapo kambini.
Hebu tupe surprise kidogo, pengine watu sasa wanapokusikia hii interview wategemee nini hapo hiyo siku ya tarehe 26, kwa sababu mechi itakuwa pale KMC. Watu wana kiu ya kumsikia Simon Msuva.
Mimi nataka kwanza washabiki waje kwa wingi. Sipendi kusifia sana, hii waje kwa wingi, waje kuona burudani. Najua Ally Kamwe pia anaisikia hii interview. Ajiandae kisaikolojia.
Kawaua sana Ally Kamwe.
Ajiandae kisaikolojia, najua
Kasema wao ndo timu ya ubingwa siku zote.
this time sasa ataona kitakachokuja kumtokea. Kwa hiyo mimi nitakuwepo pale, washabiki waje kwa wingi, wapenda mpira wote waje tujumuike pamoja, tufurahi pamoja, waje kuona burudani, vijana wamejiandaa. Basi ndio hilo tu.
Sawa sawa. Baada huyo ni Simon Msuva, ameweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza. Yalikuwa ni machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Nikwambie kwamba endelea kusalia na PMTV. Naitwa Bertha, nyuma kamera ni Amani Ndimbo.